Tumemaliza kuangalia maana ya tiba asili ambapo humo ndani tumepata kudadavuliwa maana ya tiba mbadala, tiba asili pamoja na tiba za kienyeji. Wengi wenu mlikuwa mnafahamu kwamba hiki ni kitu kimoja na kumbe ni vitu vitatu tofauti. Sasa tunaenda kuangalia aina za tiba asili ziko ngapi na ni aina gani na aina gani ya tiba asili.
Tiba asili ziko aina nyingi, siwezi kuzitaja zote, lakini nitatoa mfano.
Ndio.
Kuna watu wanaunga mifupa, yani madaktari wa kuunga mifupa tu, yani yeye taaluma yake ni kuunga mifupa tu.
Mifupa tu.
Kuna watu wamebobea katika tiba ya magonjwa ya uzazi peke yake, yani yeye anajua kutibu uzazi tu, magonjwa mengine hana uwezo nayo. Kuna watu wanatibu general magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tiba asili imegawika katika mafungu yako mengi, lakini nimejaribu kueleza hayo matatu ili mradi mtazamaji wetu aweze kupata picha aina ya tiba asili. Na wakati wa usajili, mtu yoyote anayeomba nafasi ya usajili Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili ya kuwa na cheti cha kuthibitisha kwamba yeye ni tabibu wa tiba asili, ni lazima utoe maelezo katika fomu yako, una uwezo wa kutibu magonjwa gani, angalau matatu. Lakini pia uoneshe umewezaje kuwa na taaluma hiyo. Umepitia katika semina za vyuo au umerithi kutoka kwa mtu aliyekufundisha tiba asili. Kwa hiyo tiba asili zimegawika katika makundi hayo. Naam.
Sawa. Ukiwa kama mbobezi katika masuala haya ya tiba asili, mbobezi wa muda mrefu nazungumzia, una uelewa mkubwa kuhusiana na masuala ya tiba asili. Unaweza ukatueleza faida za tiba asili?
Ziko nyingi. Ziko nyingi sana na siwezi kuzimaliza kuzieleza.
Kwa uchache.
Tajaribu tukueleza kwa uchache. Faida ya kwanza, tiba asili inamrahisishia mtibiwaji kupata tiba pale alipo, kwa sababu ni tiba inayopatikana katika mazingira yanayomzunguka.
Mzunguka.
Kwa hiyo anaweza kujikuta anaweza kupata tiba kwa gharama nafuu zaidi kuliko angetumia tiba ambayo inatoka mbali na mazingira yanayomzunguka.
Mbali.
Lakini faida ya pili ya tiba asili ni tiba ambayo ina upungufu wa madhara ya kemikali.
Okay.
Kwa sababu tiba asili inatengenezwa na vimbatio au malighafi zinazotokana ima na mimea asili ama na wanyama ama na samaki ama na ndege na kadhalika.
Ndio.
So viko vitu vingi vinatengeneza dawa kutokana na tiba asili. Sasa tiba asili faida yake ya pili ni kuzuia kemikali, yani kupunguza kiwango cha uhitaji wa kemikali, na ndio maana dawa hizi zimekuwa zina uwezo wa kuishi kwa muda mfupi zaidi kuliko zile za kisasa, ambayo inaweza kutumika mwaka mmoja, dawa bado haija expire, haina madhara, yani haijaharibika. Lakini tiba asili zinachukua muda mfupi inakuwa imeharibika. Hii ni kwamba ina zile vimbatio vya asili ambavyo vinaweza kuharibika mapema, lakini vinatoa msaada wa kupunguza kiwango cha kemikali katika mwili wa mwanadamu. Kwa kitu cha pili, faida ya pili ya tiba asili ni tiba ambayo inapunguza kiwango cha uwepo wa kemikali katika mwili, ambao inaweza kuzua au kuanzisha madhara. Kemikali ina uwezo wa kuanzisha madhara mengine. Unaweza kuwa unatibu hili lakini ukajikuta una create tatizo jingine kwa sababu ya matumizi ya hiyo kemikali iliyopo. Mfano, kuna watu wanatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, labda kuchoma sindano, kupandikiza kijiti au kumeza vidonge. Nazungumzia hizo tatu kwa haraka. Zina faida kwa sababu wakati ule anazuia uzazi, lakini zinaparaganya homoni.
Mwisho wa siku anapotaka kuzaa inakuwa kazi ngumu, kwa sababu atalazimika kurejesha mwili kwenye asili, jambo litamlazimu muda mrefu.
Ndio. Mrefu.
Kwa hiyo atajikuta kwamba muda anaotaka kuzaa au kupata mtoto hawezi kupata mtoto. Na ndiyo maana dawa hizi unapozitumia pia lazima kuna vitu upime. Yani upime pressure, upime moyo, sukari. Hawezi kukubali kukuwekea kijiti kama una pressure. Hawezi kukubali uchome sindano kama una pressure. Kwa nini? Kwa sababu itakwenda kuongeza tatizo badala ya kupunguza tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo dawa asili faida yake ya pili ni hiyo, kwamba inakwenda kupunguza kiwango cha kemikali ambayo inapunguza kiwango cha madhara kwa watumiaji. Lakini kiwango cha tatu au faida ya tatu, unakwenda kutoa tiba kulingana na mahitaji ya mwili, kwa sababu mwili wa mwanadamu kiasili ni natural bodies. Kwa hiyo hata vyakula vyake vinatakiwa viwe natural foods, na hata tiba yake inatakiwa iwe methods of natural cure. Yani lazima utaratibu wa asili wa kiuponyaji utumike. Na ndiyo maana ziko njia tano anasema za asili za matibabu au za tiba ambazo anaziita methods of natural cure, njia za asili tano za uponyaji. Kwa mfano kuna mazoezi, kuna diet, kuna fasting saumu, kuna water therapy matumizi ya maji, na ulaji wa vyakula, vitu kama hivyo. Kwa kuna
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
vitu vitano ambavyo kitaalamu wanaita method of natural cure, zile njia za asili za uponyaji ambazo mwili unaweza ukazitumia na ukajikuta mwili unakuwa strong. Kwa hiyo utumiaji wa tiba asili pia unasaidia long life, yani kufanya mwanadamu kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu anazifanya seli zake hazizeeki mapema.
Mrefu.
Unajua pia matumizi ya kemikali yanasababisha kuzehesha seli. Na ndiyo maana leo watoto waliozaliwa miaka ya 70 na watoto waliozaliwa nyuma ya miaka ya 70 ni tofauti. Kuna watoto wamezaliwa 83, 84 mpaka 87. Kimaumbo na sura, akikaa na mwaka wa 68 unaweza ukafikiria mdogo wake wanaofuatana. Kimaumbo na sura. Manake ana sura ya kikubwa, ana umbo la kikubwa, lakini ana age namba ndogo.
Ndogo.
Kwa nini? Kwa sababu seli zimezeeka. Kuna watu wanakuwa wakubwa kwa kuzeeka seli, na kuna watu hawazeeki seli zao. Mtu ana umri mkubwa lakini anaonekana ana umri mdogo.
Mdogo.
Sasa huu ukubwa unakuja kwa nini? Unakuja kwa sababu seli wakati mwingine zinazeeka kwa sababu ya matumizi ya kemikali. Vyakula, vinywaji, dawa, hewa, vyote hivi vina mchango mkubwa wa kuifanya seli izeeke mapema au iendelee kuwa nzuri au iendelee kuwa na umri mdogo. Na ndio maana leo wapo vijana wana umri mdogo lakini maisha yao yanakuwa ya umri mkubwa. Mfano, unaweza kukuta mtu kijana mvulana ana umri wa miaka 38, 33, 32, 25. Alafu anakuambia from nowhere mimi na tatizo la nguvu za kiume. Yaani unajiuliza maswali, miaka 30, under 30 years unawezaje kuwa na tatizo la nguvu za kiume? Ukiliangalia kwa kina hili ni kwamba moja ya sababu inayopelekea seli zimezeeka. Ukimtazama huyu ni mtu aliyekuwa katika mazingira ya artificial, yani Mama mjamzito sindano nyingi, mtoto kazaliwa chanjo nyingi, vyakula anavyotumia artificial foods nyingi, vinywaji anavyokunywa ni vile vya artificial vingi, hewa anayopumua imejawa na kemikali. Kwa hiyo mwisho wa siku unamkuta mtoto anakuwa kama kuku wa asili, na ndio maana kuku wa kizungu na kuku wa kienyeji wanatofautiana ladha, ukuaji, uboreshwaji. Kuku anayekula vyakula vilivyotengenezwa kwa madawa, mwezi mmoja tu ana kilo 2, unachinja tayari kesi imeisha. Lakini kuku anayekula vyakula vya kudonyoa kule mtaani na pumba anazokutana nazo na panzi na wadudu anaokula, anakwenda mpaka miezi 6 hata kilo 2.5 hajafika. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kiumbe chochote cha asili kinapokuzwa kwa kutumia dawa za kienyeji ama kemikali, kinakwenda kuzeesha, yani kinamkuza haraka. Kile kitendo cha kukua haraka kinatengeneza kuzeeka kwa seli haraka. Kwa hiyo na umri wake nao unakuwa mfupi zaidi, na ile afya yake inakuwa haiwezi kustawi kwa muda mrefu. Ndio maana tunashauri matumizi ya tiba asili, vyakula asili, maisha asili, kwa sababu yanakwenda kumsaidia mwanadamu kuzifanya seli zake zisizeeke mapema. Hivyo anakuwa protected na maradhi, lakini kubwa zaidi anakwenda kuwa ni mtu ambaye hawezi kuchoka mwili mapema wala akili. Naam.
Ifahamu Islaha Islamic Company Tanzania Limited kwa undani zaidi na kufahamu shughuli ambazo wanajishughulisha nazo. Hizo ni tiba asili, aina umepata kuzifahamu aina ya tiba asili, lakini pia maana halisi ya tiba asili umepata kuifahamu pamoja na faida nyingi za tiba asili. Alhaji Dr. Sulle, kama nilivyosema awali, wewe ni mbobezi katika masuala haya ya tiba asili. Pengine kuna mtu anakutizama lakini afahamu wadhifa wako katika tiba asili. Kwa uchache ungeweza kumweleza akaweza kuelewa wadhifa wako katika tiba asili.
Kwanza mimi ni mmoja wa masinia katika tiba asili nchi hii.
Ndio.
Nimekuwa senior kwa sababu ni miongoni mwa wale madaktari wa tiba asili ambao wameanza miaka ya mwanzo mwanzo kabisa, wakati taratibu za kisheria za Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala zilipoandaliwa na kuwekwa rasmi chini ya Wizara ya Afya kama nilivyosema, kwa sheria ya tiba asili na tiba mbadala ya mwaka 2002, sheria namba 23. Hilo kwanza linanifanya kuwa senior, yani na muda mrefu, kwa sababu sheria imekuja imenikuta tayari mimi natoa tiba. Yani 2003 imekuja sheria imenikuta tayari mimi natoa huduma ya tiba, na nilichofanya ni kuishi tu katika miongozo ya serikali, lakini tayari nilikuwa nikitoa tiba. Na kwa nafasi yangu hiyo nimepata usajili wa kudumu. Yani ni miongoni mwa madaktari wachache Tanzania wana usajili wa kudumu wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ambao unanipeleka mpaka 2024 mwezi wa 12 ndio utakuwa umekoma usajili wangu wa kudumu, na baada ya hapo natakiwa kurenew tena kwa maana ya certificate ama leseni yangu ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala inayonitambua kama mtabibu wa tiba asilia. Lakini kubwa zaidi, mimi ni mtafiti wa mimea na magonjwa, na ni miongoni mwa madaktari wa tiba asili ambao ana parts ama vipande ama aina za dawa za tiba asili nyingi zaidi ambazo zingine huwezi kuzipata mahali popote duniani, sio Tanzania, duniani, isipokuwa lazima mirejesho yake ya uandaji wa tiba hizi urudi kwetu sisi, kwamba hata kama utakwenda kutafuta dawa za namna hiyo huwezi kukutana nazo katika maeneo mengine.
Ndio.
Lakini pia mimi nimekuwa nikifanya, ukiachilia mbali kufanya tafiti, nimekuwa nikifanya matibabu yenye matokeo ya uhakika kwa kutumia dawa ambazo tumezifanyia tafiti, kwa sababu pia mimi ni mwanachama wa Baraza la Tiba Asili Kongo na cheti, mwanachama wa Baraza la Tiba Asili South Africa na cheti, mwanachama wa Baraza la Tiba Asili Mozambiki na cheti, mwanachama wa Baraza la Tiba Asili Afrika ambao makao makuu yake yako Cairo, Misri, mwanachama na cheti. Kwa hiyo maeneo haya manne yananifanya nakuwa na Mahusiano na makundi mengi ya watafiti wa tiba asili ambao wanasaidia kufanya taaluma na ujuzi wangu kila kukicha unaongezeka na kujifunza vingi katika tiba asili. Lakini kubwa zaidi, kuna taasisi ya uhifadhi wa mazingira na utafiti wa mimea tiba inaitwa TRAMEPRO. Inaitwa TRAMEPRO, Traditional Medicine and Protection. Inashughulika sana na mambo ya uhifadhi wa mazingira au ulinzi, baraza la ulinzi wa mazingira. Katika TRAMEPRO mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nje. Kwa hiyo hii inanipelekea kufanya pia na communicate na taasisi na vyama vya mabaraza na vyama vya tiba asili karibu dunia nzima, ambao sisi kama TRAMEPRO tunashirikiana nao, ambako katibu mkuu wake ni Bwana Bonaventure Mwalongo na mwenyekiti wake Mzee Simba Simba. Na aliyekuwa mlezi wetu kwenye chama hiki kabla hajafariki dunia Mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Kwa hiyo utaona ni taasisi ambayo nafanya kazi kwenye taasisi ambayo ina wigo mpana, na nimepewa jukumu kubwa la kuwa mkurugenzi wa mambo ya nje. Sio jambo dogo, linaniwezesha mimi sasa kucommunicate na nchi za nje na kufanya kazi na watibabu wa tiba asili wa ndani. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha. Nina uzoefu wa kutosha. Lakini pia nimekuwa mkurugenzi wa taasisi zinazoshughulika na mambo ya tiba kuanzia mwaka 2016 tulipoanza kuingia katika baraza 2012, baada ya miaka 10 baada ya kuingia kwenye baraza, baada ya kuwa mimi nimesajiliwa kama mganga wa amini tabibu wa tiba asili, niliamua kufungua taasisi ya utafiti ya kwanza ambayo niliita Sulle Natural Medicine Company Tanzania Limited. Ilisajiliwa mwaka 2012.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.